Haleluya. Magonjwa na tabia za kurithi.
Amen.
Ni kweli kabisa kwamba tunaweza kurithi magonjwa na laana na tabia kwa mababu au wazazi waliotutangulia.
Amina. Amen. Kabisa. Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema ameni kubwa kabisa.
Amina.
Magonjwa haya na laana hizo zinaweza kuambatana nasi kizazi hata kizazi.
Yes. Amen.
Tunaanza na tabia za kurithi.
Amina.
Tunamwona Ibrahimu, njaa inamkimbiza kutoka katika mji aliyokuwa akiishi, anakimbilia katika nchi ya Misri, na baada ya kuingia mle anagundua kwamba mke wake Sarai ni mwanamke mzuri sana, ni mwanamke wa kupendeza kwa macho.
Amen. Yes. Amina. Amen. Amina. Yes. Kabisa.
Ikabidi aongee naye ili wafanye uongo, ili waseme uongo, Ibrahimu asije akafa.
Amen. Amina. Amen. Kabisa.
Hii ni tabia ya uongo iliyotengenezwa ndani ya Ibrahimu.
Amen. Amina.
Ibrahimu akasema uongo kwamba Sarai si mke wake, lengo kubwa ni kujificha asije akauawa.
Amen. Ndio. Amina. Kabisa.
Lakini tunaona tabia ya uongo inatembea mpaka kwa mtoto wa Ibrahimu aliyekuwa mtoto pekee kwa Sara, aliyekuwa anaitwa Isaka, naye anaingia katika mji, anakuwa na mke wake aitwaye Rebeka.
Amen. Amina. Ndio. Amina. Amen. Ndio.
Na uzuri wa Rebeka ulikuwa ni kama wa mama mkwe, ni kama wa mamake na Isaka.
Amen. Yes. Kabisa.
Sasa tabia ile ya Ibrahimu ya kuchagua mwanamke mzuri nayo iliambatana na Isaka, akamchagua Rebeka aliyekuwa mzuri.
Amen. Ndio. Amina. Amen. Kabisa.
Lakini tabia ya kusema uongo kadhalika inaenda tena kwa Isaka, anadanganya ya kwamba Rebeka si mke wake.
Amina. Amen. Ndio. Amina.
Sema amina.
Amina.
Lengo kubwa ni kukwepa mauti.
Amen.
Sasa hii tabia ya uongo ilikuwa inatembea katika ukoo, ilikuwa inatembea katika familia.
Ndio. Amina. Kabisa.
Sasa hizi tabia za kurithi haziwezi kuwa ni uongo peke yake.
Amen. Kabisa.
Ziko tabia mbalimbali, tabia za zinaa, tabia za kukataliwa, tabia za masengenyo, tabia za wivu, zinatembea zinaambatana na watu.
Amen. Amina. Kabisa. Kabisa. Amina. Amen.
Kumbe chanzo chake kimetokea kwa mababu, vizazi hata vizazi zinaendelea.
Ndio. Amina. Ndio.
Sema amen.
Kabisa. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wako wapigwe.
Amina.
Inatembea mpaka kwa wajukuu ambao walikuwa ni wakina Yakobo.
Amen. Yes.
Yakobo anatumia uongo ili kuteka baraka za ndugu yake aliyekuwa anaitwa Esau.
Amina. Amina. Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Baada ya kutumia uongo, Isaka anamtuma Esau kwamba kanitafutie mawindo, kaniletee mnyama mzuri, unitengenezee chakula, kwa maana mimi muda wangu ni mfupi, nipate kuachilia baraka kwako kabla sijaondoka.
Amen. Yes. Amina. Amen. Ndio. Amen. Amina. Yes.
Yakobo anapewa taarifa kwa mama yake kwamba ndugu yako Esau ametumwa kwenda kutafuta mawindo ili atakapoleta kwa baba yako apate baraka.
Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amen. Kabisa.
Sasa anza kujibadilisha, jifanye wewe ni Esau ili ukapate kuteka zile baraka alizotaka kuachiliwa.
Amen. Amina. Ndio.
Sasa hii ni nini kinafanyika?
Amina.
Ni uongo ambao unatumika.
Amen. Amina.
Yakobo naye anaenda kwa baba yake Isaka kudanganya kwamba yeye ni Esau.
Amina. Amen. Yes.
Sasa kwa sababu Isaka alikuwa hana macho, uzee ulikuwa umeingia, alikuwa haoni tena, alikuwa anapapasa kwa mikono, anasema malaika ni kama za mwanangu Esau, lakini sauti ni kama ya Yakobo.
Ndio. Amen. Kabisa. Ndio. Amen. Kabisa.
Basi kwa kuwa umeniletea chakula kizuri, umenitengenezea mawindo, katika kukubariki nitakubariki, na ndugu yako atakuwa chini yako.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Baada ya uongo ule, Yakobo anabeba baraka, Isaka anarudi kwenye mawindo, anatafuta baraka ambazo Mungu babake alimwahidi.
Ndio. Yes. Amina. Amen.
Anaambiwa mbona kuna mtu tayari alishazichukua.
Hapo.
Hapo kilichoanza kutumika ni uongo.
Ndio. Kabisa.
Hivi leo kuna watu wanapoteza hata mali kwa sababu ya kudanganywa, kwa sababu ya uongo.
Amen. Kabisa. Amina.
Haukuanza leo.
Amen.
Hilo ni shina ambalo limetoka vizazi hata vizazi.
Ndio.
Ni shina ambalo linatembea nyumba kwa nyumba.
Amina. Ndio. Amina.
Sema amina yenye nguvu kabisa.
Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Sasa leo inawezekana hauna tabia hiyo ya uongo, lakini kako Tabia ambako ulikarisi toka kwa wazazi, toka kwa mababu, toka kwa mabibi, nako katabia ndiko kanakufanya unateseka, ndiko kanakufanya unamkosea Mungu kila itwapo leo, ndiko kanakufanya unapishana na baraka za Mungu, na umetafuta namna ya kuachana nako, lakini inashindikana.
Yes. Kabisa. Kapo. Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amen. Kabisa. Amina. Amina. Ndio. Amina. Amen.
Ni kwa sababu ni shina, mzizi wake uko tangu babu na bibi.
Yes. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni lazima kwa maombi ya leo tuweze kung'oa hilo shina.
Amina. Amen. Amina.
Tukisha ling'oa, ako katabia kataondoka na hakata wakumba hata watoto wako.
Ndio. Amina. Amina.
Sema ameni yenye uhakika kabisa.
Amina.
Watu leo wanadiriki kuwa na watoto, wanafananishwa na mashangazi.
Amen. Ndio.
Huyu yuko kama shangazi, huyu yuko kama mama mdogo, huyu yuko kama mjomba, huyu yuko kama babu.
Amen. Kabisa. Kabisa. Amina.
Manake tayari zile tabia za kale katoto zinaanza kuambatana nako.
Ndio. Amen. Amina.
Yote hii ni kwa sababu andiko linasema, nitawapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha kwanza na cha nne.
Amen. Ndio. Ndio.
Sema amen.
Amina.
Maovu yale yamepatilizwa mpaka kwa watoto wako.
Amen. Amina.
Usiposhughulika nayo leo, hata ukiondoka duniani bado watoto watateseka, bado watoto watapata shida.
Amen. Ndio. Kabisa.
Leo hii tunapata wachawi wengi kwenye familia.
Kabisa. Amen. Ndio.
Mama analalamika, anasema mimi sijui kuloga, huyu mtoto tabia ya uchawi ameipata wapi?
Hapo. Ndio. Ndio.
Lakini ukifuatilia utakuta bibi alikuwa mchawi.
Ndio. Amina.
Sasa kale katabia ndiko kanamfuata hata mtoto uliyemzaa.
Hey. Amina.
Sema ameni yenye nguvu kabisa.
Amina.
Sema amina mpaka watikisike popote walipo.
Amina.
Leo nakuombea, hata kama kuna tabia ya kurithi ya kichawi ambayo haijakupata wewe, imepata watoto, kwa maombi ya leo lazima iondoke na kung'oka, lazima itoke na kuachia.
Yes. Ndio. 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 Yes. Amina. Amina.
Kuna watoto umekuwa nao wamekuwa na tabia za uzinzi, manake zinaa imetawala kwao, watoto hawaambiliki, wao kila siku ni kujiuza na kubadilisha wanaume.
Hapo. Amen. Ndio. Amina. Ndio. Ndio.
Hiyo ni roho ambayo iko ndani yao na wameirisi kutoka kwa mababu.
Ndio. Amina.
Leo moto uwake na uiteketeze katika jina la Yesu.
Ayayayaya. Ayayayayayayayaya. Yes.
Sema ameni yenye nguvu kabisa.
Amina.
Sema amina mpaka wachanganyikiwe popote walipo. Uko tayari hizo tabia zing'oke?
Amina. Tuko tayari.
Uko tayari hizo roho zinyoke, ziondoke kabisa?
Zing'oke Baba. Ndio.
Hebu sema leo, kila roho ya kurithi inayonifuatilia itoke ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Leo kila roho ya kurithi inayonifuatilia toke ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu. Chapa chapa chapa, wamama mngesindikiza na vigeregere. Yes.
Ukitaka fuatilia hata maisha ya watu, roho ya umaskini imeambatana nao.
Yes. Ndio. Kabisa.
Ni kwa sababu gani?
Amen.
Shina la umaskini lilikuwa ndani ya familia, shina la kutokuolewa.
Amen. Kabisa kabisa. Amen.
Yaani mtu amekaa umri umeenda, hapati mwanaume, haolewi.
Amen. Hapo ni kweli
Si kwa sababu yeye ni mbaya, si kwa sababu yeye hana vigezo vya kuolewa, ni kwa sababu ile tabia, ile roho haikuanza kwake, iko ndani ya ukoo, iko ndani ya familia.
kabisa kabisa. Ndio. Amen. Kabisa. Amina. Amina.
Ukifuatilia background zao utakuta mama mdogo alikuwa hajaolewa, mama mwenyewe hakuishi na baba yake mzazi, yeye alilelewa na mzazi mmoja.
Amen. Kabisa. Ni kweli.
Kwa hiyo na yeye anatafuta na parangana ili aolewe, lakini kila anayempata hatulii naye, ni kwa sababu ile roho iko pamoja naye.
Amina. Ndio. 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 Kabisa kabisa. Ni kweli kabisa. Amina.
Sema amen.
Amina.
Mwingine anapambana na roho ya madeni, saa zote anakikaa anawaza kukopa, anawaza kwenda kuazima, anajiuliza kwa nini madeni yananisumbua.
Ni kweli kabisa. Hapo. Amina.
Kumbe chanzo chake ni toka bibi na babu walikuwa ni wakopaji wazuri, halafu kulipa ilikuwa ni shida.
Ndio. Kabisa kabisa. Ni kweli.
Kwa hiyo na wewe imekufuatilia, unaona kama umelogwa.
Amina. Ndio. Kabisa.
Hapana, si kulogwa, ni tabia za kurithi.
Ndio. Ni kweli kabisa Baba. Amina.
Wengine biashara zikai, akifanya hii anashindwa, akifanya hii anashindwa, amerisi.
Hapo. Amen. Hapo. Ni kweli.
Ukimfuatilia babu au bibi alikuwa hana kazi maalum, saa zote Kila anachoanzisha kinakufa.
Ni kweli kabisa. Ndio. Amina.
Mwingine hata kuajiriwa hawamtaki.
Hapo.
Hiyo ni roho iko kwenye familia.
Amina.
Leo naikanyaga kwenye chumvi ya moto.
Asante Baba.
Na itaondoka katika jina la Yesu.
Asante Baba.
Nasema itaondoka na utakuwa huru katika jina la Yesu Kristo.
Ya. Asante Baba kwa neno. Ndio.
Gusa jirani, mwambie leo utatoka.
Leo utatoka.
Leo utaachiwa katika jina la Yesu.
Leo Katika jina la Yesu.
Uko tayari uachiwe?
Tuko tayari.
Ni maombi yangu upate kuachiliwa.
Asante Baba.
Ni maombi yangu upate kutoka.
Tunapokea Baba.